Uhari gani mpenzi mtazamaji wa MccTv, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Gospel Flavor, kipindi kinachotufanya tupige story mbili tatu na wanamuziki hapa studio. Bana, kwa siku ya leo tumekuja kivingine zaidi, na hapa ni Mbeya City Church TV, ni katika jukwaa la kuinukia. Tunakuwa tuna story mbili tatu na wanamuziki kama mnavyokuwa mnaona. Bana, nimekuwa nikipata comment nyingi sana mtandaoni kwa wale wanamuziki wengi sana, na nimekuwa nikichanganya bwana, kwa somo la kwanza nikuwepo na wanaume, sasa hivi ni zamu ya wadada. Bana, kwa siku ya leo ni siku nzuri sana pendwa sana, ni siku ya wanawake duniani, au sio? Na ndio maana leo mnamuona madamu wetu hapa amepata bahati nzuri sana kwa sababu kuja kuwa na sisi katika siku pendwa sana. Mimi najisikia vizuri sana. Madam Sharon,
Shalom, shalom.
vipi habari ya uzima?
Salama kabisa, sijui upande wako.
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa. Majina yangu naitwa Mobilizer TZ, sijui unaitwa nani?
Amina. Kwa majina yangu naitwa Betsheba Naman Tosha, natokea pande za airport Mbeya.
Mara anaitwa Betsheba, nimependa jina. Jina fulani hivi limekaa kiaina fulani hivi amazing. Anaitwa Betsheba. Hili ni jina la kazi, ni jina ulibatizwa.
Ni jina langu nililobatiziwa, nililopewa na wazazi wangu.
Jina moja zuri sana Betsheba. Yes. Na ndio jina ambalo nalitumia kwenye mitandao.
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Yes, mtazamaji ambaye anakutazama hapo kwenye TV yetu anatamani kujua kwa siku ya leo umekuja na nini.
Kwa siku ya leo nimekuja na kazi zangu mbili tatu. Karibu sana wazisikilize.
Na kazi ya kwanza ulikuja nayo inaitwaje?
Kazi yangu ya kwanza ni nyimbo moja ya shukrani. Kazi yangu ya pili ni nyimbo moja pia inahusu shukrani. Amen.
Ni nyimbo inahusu shukrani. Bwana, humu ndani bwana madam huwa na wakati fulani hivi ukifika unaitwa wakati wa kunyosha koo. Ya, mtu akishasikia kunyosha koo ina maana tunataka tusikie toni, kwa sababu mtazamaji anayekutazama hapa anataka asikie, je, wazungu wamo? Yes, tupe kidogo hata ule ubeti mmoja tu wa kazi uliokuja nayo kwa siku ya leo.
Amina, asante sana. Kwanza kazi yangu hii ya audio inaitwa Baba ninapenda kukushukuru, kukushukuru Mungu, kukushukuru Mungu, asante kila siku, kukushukuru, kukushukuru Mungu, kukushukuru Mungu, asante. Kuna nyimbo yangu ya pili pia
Nyimbo pili na yenyewe ipo.
inaitwa Nakushukuru pia.
Aha, tusikie na yenyewe.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa nilipofika. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunivusha salama salama. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunisaidia pale niliposhindwa. Nashukuru.
Yes, ebana ni Betsheba anaupiga mwingi sana na umesikia sauti yake imekaa fresh bana, amenyosha koo. Labda tu yani ni wivu wako tu, lakini madam hapa mimi nimekubali amenyosha nini? Amenyosha koo. Madam, unajisikiaje kwa sababu leo umekuja siku moja nzuri sana kabisa, siku ya wanawake duniani, na unajisikiaje leo kwa hapa maeneo haya hapa MccTV?
Amina, najisikia vizuri sana.
Na unamwambiaje mtazamaji anayekutazama anatamani kufika hapa?
Namkaribisha sana, namwambia akaribie tu. Watu wa mahali hapa wana moyo mzuri, wana moyo wa kimungu, kwa wakaribie sana.
Yes, anawakaribisha sana mfike. Amekuja na nyimbo inaitwa na kushukuru. Sikiza vizuri basi, ingia pale kwenye channel yake ya YouTube. Channel inaitwaje?
Unaandika Betsheba Tosha.
Batsheba nini? Batsheba?
Betsheba, Betsheba.
Betsheba Tosha.
Ndio.
Ndio channel yake ya YouTube.
Ndio.
Yes, andika Betsheba Tosha pale, ingia kwenye channel yake ya YouTube, na kishafika kwenye channel yake usisahau kusubscribe, like, share na kucomment kwa kila kazi yake utakayekuta pale, maana madam anaopiga mwingi na Na nimesikia mimi nazidi, madam, mimi nazidi kutetea kwa sababu nimesikia unanyosha koo kweli yani, kitu kimekaa vizuri sana. Bana madam, mimi nilipenda kujua kwa sababu pale umejaribu kuongea na sisi sasa ofisi kuja kufanya interview hapa. Ni nini kilikushawishi?
Kwanza nilishawishika na dada mmoja hivi, mtumishi wa Mungu. Alikuja mahali hapa akanielezea jinsi mlivyo wakarimu mahali hapa, jinsi mnavyomtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa na mimi nikashawishika kufika mahali hapa. Pia kuna namba za simu mlikuwa mmeziachia pale kwenye kazi ya yule mtumishi, nikajaribu kupiga na yule mtumishi akapokea kwa upendo sana. Ndio chanzo yani cha kushawishika mpaka nikafika mahali hapa.
Wow, bana, kwa wale ambao mnatamani kufika mahali hapa, namba ya simu ni ile ile inapita hapo chini. Kama alivyofanya madam hapa. Unakaribishwa, maana sisi hatumbagui mtu. Bana, si uangalie kipindi hichi ni Gospel Flava, lakini tunakuwa na watu kadha wa kadha. Kuna watu ambao wana talenti zao, kuna dancers, kuna watu wana vipaji vya kuigiza zile talenti zao fulani hivi, unakuja unazionyesha. Kwa sisi tunapush muziki kwenda mbele zaidi, au talent yako kwenda mbele zaidi. Yes, madam anasema ishawishika baada ya kuangalia mtandaoni kuona kazi zetu zinazopita. Alikuwa ni nani? Kwa maana sisi unajua tumefanya interview za watu wengi sana. Alikuwa ni nani wewe uliangalia?
Alikuwa ni dada Happy Sanga.
Okay. Ile interview ya Episanga. Okay, ya ilifanya vizuri sana. Yes. Madam, bana, kwanza kabisa mimi na swali moja muhimu sana. Naomba usiogope. Ni swali moja zuri sana. Naomba nikuulize kitu. Hivi ulishawahi poteza kitu au ushawahi kuibiwa kitu chochote au mali yoyote?
Nishawaibiwa mali ya kawaida. Nishawaibiwa.
Na ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya. Ndio.
Na in case imetokea la kutokea ghafla wakashangaa mali yako inarudishwa au hicho kitu hicho kwa imeibiwa kimerudishwa, unaweza ukajisikiaje?
Kwanza kabisa ndashikwa na mshangao. Kimerudije rudije yani.
Bana, ni kwa nini nimeuliza swali hili hapa Mbeya City Church kwa siku ya Jumapili ambayo ni kesho, tutakuwa na ibada ya kurejeshewa kile ambacho kimepotea. Itakuwa ni ibada nzuri sana. Sasa ndio maana nimekuuliza hivyo. Maana kesho tutakuwa na ibada ya kurejeshewa kila kilichopotea. Hivyo kwa akili yako kwa haraka haraka hivyo unafikiri itakuwa ni ibada yaje?
Natamani nishuhudie kwanza kwa sababu bado sijaona. Siwezi nikasema kitu ambacho sijakiona.
Sasa ndo kama ile sasa umeamini Bwana yeye Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kila ambacho, yani unatoa maombi yako, unamwomba Mwenyezi Mungu kila ambacho uliwahi kupoteza afu kikarudi kwa njia moja ama nyingine, unaweza ukajisikiaje?
Nitajisikia furaha, nitajisikia vizuri sana.
Sasa najua utajisikia vizuri. Unakosaje kwa mfano kwenye ibada kama hii?
Siwezi nikakosa kabisa kwa sababu naamini kama kilichopotea kinarudi, siwezi nikakosa.
Yes. Yes. Bana, ndo ibada ambayo itakuwa ni ya kesho siku ya Jumapili ya kurejeshewa kila kilichopotea kwenye maisha yako. Mnakaribishwa sana. Bana, itakuwa ni saa ngapi? Ni saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Sio ibada ya Jumapili tu, tunakuwa na ibada ya Alhamisi hapa hapa Mbeya City Church. Ni kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 hapa hapa Mbeya City Church. Kila mtu anakaribishwa, mambo yanakuwa ni vizuri sana sana sana.